Itafikia wakati hii haram itakuwa hakuna tena Waislamu, hakuna tena waumini. Kwa hivyo itakuja kuvunjwa na watu hawa. Na pia yabeba maana kuwa wakati mwingine huwa na amani na wakati mwingine yawezekana kutokea jambo kama hili, kama wakati wa Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi katika kadhia Ibn Zubair alipompiga na manjaniq akaipiga al-Kaaba akaivunja, Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Kadhalika qissatu al-Qaramita ambao walikuja wakaua watu wakachukua jiwe la al-Aswad, al-Hajar al-Aswad, wakakimbia nao miaka mashia, kaenda nalo huko, baada ya takriban miaka 20 ndio likarejeshwa tena, baada ya kupewa na pesa nyingi ili walitoe, ndio wakakubali kulitoa. Mashia wana habari na Kaaba hivi, si kitu muhimu kwao, na pia si kitu muhimu kwa wengi katika watu wasiojua, kwa sababu yaonyesha hivyo. Manake kulitupwa makombora kutoka Yaman na Mahuthi kwenda kuivunja Al-Kaaba, makumbuka vizuri, mara kadhaa, moja likavunjwa Taif, moja likavunjwa karibu na kufika Makka. Mliona maandamano? Hatusemi maandamano yafaa. Muliona watu wakiandamana kuwa Al-Kaaba yavunjwa? Ushaona? Si kwa sababu iko Saudia, si Al-Kaaba iko Saudia, haiwezi kuwa ina utukufu wakati iko Saudia kwa baadhi ya watu. Maadamu iko Saudia kwa si tukufu. Saudia bwana, Msaudi bwana, maasidi yao husad kweli kweli. Msaudi ana nini? Unajua Msaudi bwana, wewe wamtakia nini? Uko kwenu hiyo nchi ulioko haitabikishi sheria yoyote ya Kiislamu pengine kabisa. Hebu fikiria, waweza muona mtu yuko Marekani amfanya maandamano aiponda Saudia, wewe wafanyaje Marekani? Ama mtu yuko Uingereza katika maandamano Saudi Arabia, Saudi Arabia, wewe uko wapi? Wewe uko daulatu min duwalil kufr, waishi na kufar. Mtoto wako wa kike pengine aje na mwanamume ndani ya nyumba kwa sababu ana miaka 18, kimya, aenda huko afanya vituko vyake, wewe wasikia mtoto wako wa kike, kisha iwatoka na yule mwanamume akuaga, haya dadi, bye bye, kuna lolote waweza kufanya. Kisha wewe pia watukana Saudia, salala, si ungetukana Kenya ama Tanzania huku kwetu tungekwambia kidogo. Watukana nchi bana na heshima yake bana. Al-Kaaba yapigwa makombora, hakuna mtu amfanya maandamano wala mpiga kile wala hata watu habari hawana. Kazi mfanywa na Mashia, haikufanywa na Mayahudi, na Mashia kutoka Yemen. Na si mara moja, mara mbili wamefanya. Rusha kombora kutoka huko. Allah subhanahu wa ta'ala akahifadhi nyumba yake, hawakuweza kufanya lolote. Ikalipuliwa juu juu kule kwanza, wakajaribu tena ikalipuliwa juu. Makumbuka kuna wengine labda hawajui, mjuzi tu, na ili tukio wengi hawalijui kwa sababu watu hawataki kulitaja. Si Mashia, alafu baadaye tutasemaje Irani bwana, Irani wataleta nusra. Wangetupa angalau risasi moja tu kwa Mayahudi tukaona kweli Irani watakuleta nusra ya Uislamu. Iko wapi? Iko wapi jamani? Mbona mafumbo macho hivi? Lakini utafanyaje ikiwa jua la ng'ara na mtu asema halioni? Makosa yako wapi la jua? Jua lina makosa gani? Yani kuna zaidi ya vipi ikiwa hakuna wingu, jua limetokeza la waka moto la mchoma mtu kisha sema wasioni. Nifanyeje sasa mimi jua ili we ujue kama niko na makosa gani mimi? Ndio hali inavyokuwa. Almuhimu, haya ni katika matukio ambayo yatatokea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ya huyu bwana ambaye mwisho atakuja kuivunja al-Kaaba, lakini wakati huo kutakuwa hakuna Muislamu, hakuna Muislamu. Al-khasfu wal-mashu wal-qadhfu, insha Allah taala, hizo tatu kuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja.
اكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.